Watu wangu, natumaini mko salama. Sijui ni mimi ndio ninaona peke yangu ama ni nini. Jana kuna nani huyu mama no, huyu msichana alivyoingia kwa studio, huyu ambao waliokoa hawa hawafungi mlango. Leo tena huyu mama huyu msichana huyu dadake huyu ambayo ajiita mamake pia ankuja studio, mlango waachwa wazi tu. Huyu msichana pia akaja akaingia. Huyu msichana alivyokuja akiingia, Shampe naye ndio huyo alikuwa nyuma pia. Yaani msichana ameingia na mlango nao ndio huo unaachwa wazi. Haya. Wakati kama huu jamani, si wakati wa kunini, si wakati wa kujiachia achia namna hii jamani. Mmekuwa mkiona vizuri vile OCS alikuwa wamepagana nani, ni vile saa hii wana watch video, wamejua watu wamewagutukia na ndio maana wamepause kidogo, wanafikiria plan B. Unaona? Wamekuwa wakiingia pale na aim yao wanasema nini? Tukimpata huyu tummalize, tukimpata huyu tummalize. Na ni mmejionea wenyewe, mlango si wa kuachwa wazi saa hii jamani. Huu mlango huo uko na hiki nini, hiki kidude cha kufungana huku juu na chini. Mara nyingi ukifungana huku juu mtu yuweza fungua. Kama huyu mama huyu msichana si umeona anajifungulia mwenyewe akaingia. Sasa kama angekuwa ni mtu mwingine mbaya alifungua huo mlango, si itakuwa ni kibarua ingine jamani, eh? Haya, huyu msichana pia ankuja ameingia, ndio huo mlango uko wazi. Haya, tunaona huyu mwanamke huyu nini huyu msijui anamuita sijui ni dada yake ama nani huyu, yani niseme huyu mamake mtu huyu. Ndio huyu pia naye ndio huyo anachukua simu ya Dave, anampiga piga Dave pale, anachukua paka anataka kuondoka na nini? Na laptop. Shampe jamani, uliambiwa kazi yako ni ya bodyguard. Sijui ulikuwa kwa pale, sijui ulikuwa kwa umetoka, hapo sielewi. Kamera huwa kama imesimama kwa stand jamani, hata kameramani kama uko na kazi yako ingine ambayo unafanya, siwaachilie tu hiyo kamera hapo jamani, wasaidie jamani. Haya, comments pia ukiwa pale hivi jamani, hizi nini watu tumesema pale, huyu atatia sumu hapa. Hata walikuwa wanapanga, ni vile walikuwa wanapanga mambo walikuwa wanapanga. Deva akaja mbio, akaja haraka yani, wakaacha kupanga vile walikuwa wanapanga. Sasa niambie vile wanavyotuma huyu msichana aende akabadilishe nguo kule, hivi vitu ambavyo amewekewa kwa nini kwa soda hivi ambavyo amevikunywa hii, kama si ni kuwekea huko watu wanawezekewa jamani, eh? Huyu msichana huyu soda yenyewe hata mimi mwenyewe nimeishangaa, soda haina nini, haina nini, haina hii nini hii karatasi, eh? Yaani inaonekana kabisa ni kitu, alafu anakuja kunywa kitu, kunywa kitu, you insist kunywa kitu. Sasa mtu ambaye jamani haja yao ni hela na wametumwa si bure, unaona? Ukichunguza haya mambo vizuri, wametumwa vizuri, wako commission hawa jamani. Alafu sasa huyu ambaye yani hizi hela mpaka uko na audacity ya kuchukua sumu wamtilia dadako kwenye kinywaji anywe. Je, akifa hizo hela utazila mara ngapi? Ama kwa muda gani? Okay, wanapanga pale, oh, sijui huyu sijui nina ofisa fulani na ofisa fulani. Okay, saa hii haya yote ambaye ameyafanya kutia hii sumu katika hiyo nini, hiyo drink dadake ankunywa. Sasa si anafaa kuwekwa ndani huyu, manaka alitry kuua dadake. Wamepanga, oh, huyu ni mamangu, huyu ni mamangu. Ukiangalia sasa mama jamani, alimzaa akiwa na miaka mingapi mpaka huyu mtoto wakankambe wantoshana? Naye mambo ambayo mmepanga, hujapanga vizuri, hujapanga vizuri, mwaja kuboboko wenyewe. Oh, dada dada dada, sis sis. Ai. Ina maana kuwa huyu msichana kuja kwake kwa kufanya kazi kwa Senior Dev hakuja bure. Alikuwa na lengo na alikuwa mficha makucha kama paka. Hivi saa hii ndio ameyatoa. Vile alivyokuwa, imagine, yani Officer Jared alikuwa disappointed kuona nimerisk maisha yangu kuja kukusave. Hii ndio asante napata hii. Msichana hana nidhamu, ana maneno yuongelesha ofisa kambe vile yuongelesha nani. Okay, sasa hizi nguvu anazitoa wapi kumuongelesha Dave namna hii? Je, wangekaa wakazoea, yani ile unazoea mtu mmezoeana ndio angekuwa yamuongelesha vipi? Ina maana alikuwa amepanga mpango, walikuwa mpanga mpango, alikuwa kwa agenda huyu. Si bure.
Sasa tukiangalia ho ni madawa ndio yanamfanya msababisha aongee hivi. Haya sasa, huyu mwingine naye ndio anafujo kabisa. Ina maana kwamba maembe haianguki mbali na mti wake. Damu nzito kuliko maji. Wana kelele wote, hata huwezi wasikiza jamani. Mimi haswa najua tu kabisa tukichunguza haya mambo vizuri, ama hata tukimwomba Mungu atuexposie, tutajua vizuri alitumwa na nani. Hata ni vile tu Dave hajapata muda wa kumsanitize huyu anayejiita mamake huyu, manake tutajua ni nani aliyemtuma. Na huku kutumwa hakukuanza leo, kulianza hiyo siku alivyotumwa kwenda kufanya kazi kwa Dave. Mtakuja kuniambia. Haya, sawa, ni hayo tu. Mimi pia sijafurahishwa na hiyo story ya kufunga mlango hiyo. Hapo ndo naregelea pale pale jamani. Sasa hii ni wakati mwingine huu ambao watu wanafaa kuwa very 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 careful, si kuachacha mlango namna hiyo wazi jamani, eh? Ah, ni hayo tu watu wangu jamani. Kama huja subscribe, kindly subscribe pale jamani. Comment pale pia jamani, tusalimiane pale, tujuane jamani, na tuzidi tu kuomba, manake simwajionea tu vile mambo yanavyokwenda. Kazi tu ni kuomba kila siku, manake hayaishi. Mambo hayaishi namna hii katika hii dunia, tuko safarini, lazima tutie bidii na tuzidi tu kuomba. Nawapenda sana, muwe na siku njema.